Naomba niseme kitu kimoja. Chochote ambacho unakifanya kati yako na Mungu, ukitanguliza matatizo yako, ukijitanguliza wewe, huwa hakina matokeo. Maombi, ukitanguliza matatizo yako, usitegemee kuona matokeo. Lazima atangulie yeye. Ndio maana nikawafundisha maombi ya rohoni na maombi ya mwilini. Nikamwambia maombi ya rohoni yana matokeo kuliko maombi ya mwilini. Kwa sababu maombi ya rohoni yanakuwa yamemtanguliza Mungu. Maombi ya mwilini, nataka nyumba, nataka hii, nataka, nataka. Yaani unakuwa umetanguliza vitu. Huendi kwa Mungu kwa sababu unamtaka, ila kwa sababu unataka vitu vyake. Hata ungekuwa wewe, mtu kila siku anakuja kwako, hana muda na wewe. Akipata shida anakuja. Naomba unisaidie chumvi. Mkikutana mitaani anakupita kama hakuoni. Anaomba dakika 2 mpaka wiki ijayo. Anaomba dakika, lakini akiwa na shida anakuja. Iko hivyo hivyo hata kwenye sadaka. Ukitanguliza matatizo yako unatoa ili afanye, usitegemee kuona matokeo. Naomba tujue hilo. Anatangulia yeye. Maana yake nini? Mahusiano yetu na Mungu, ushirika wetu na Mungu ni wa muhimu kuliko maombi yetu, kuliko sadaka zetu tunazotoa, kuliko chochote. Haya ni mambo ambayo huwezi ukaambiwa kila sehemu. Kama umeamua kumfata Mungu, mfate jumla jumla, na usije ukasema unamfata Mungu wakati umeweka kipaumbele vitu vyake. Umenielewa? Hiki wote kinatuchelewesha hiki. Umenielewa? Yes, lazima ifike sehemu Mungu huwa haamini watu hivi hivi. Alimjaribu, lazima akupime upendo. Hicho ndo kipimo cha Mungu. Upendo ndo barometer, ndo thermometer. Ibrahimu alibidi apimwe upendo kwa kuambiwa mtoe mwanao. Umenielewa mpaka hapo? Kumbuka hakuambiwa mtoe Isaka ili awe baba wa mataifa, hakuambiwa. Na hakumtoa Isaka ili apate kitu. Alimtoa Isaka kwa sababu ni maelekezo ya nani? Ya Mungu. Na hivyo kwa sababu hakuwa na chochote cha kupata, ili define upendo. Ndio maana Mungu akasema nimejua sasa unanipenda. Kwa sababu alimtoa Isaka bila kutegemea chochote. Ndio maana kuna siku niliwahi kufundisha nikamwambiaga hamna kitu kinaitwa sadaka ya ukombozi. Yaani ukitoa sadaka eti ili mwanangu afanyiwe hivi, hapana. Unakuwa unakosea. Unakosea ukitoa sadaka ili kwa sababu no. Kwa mfano, maagizo ya kutoa malimbuko sio kwa sababu ili uwe na ongezeko, no, ili umuheshimu. Sasa ndani yako wewe ndo moyo wako ndo utaongea. Moyo wako ukitoa kwa sababu unataka ongezeko, maana yake umeitanguliza biashara yako. Lazima ujue tunatoa malimbuko yakiwa na faida ile, lakini cha kwanza ni nini? Ni heshima. Okay? Umenielewa? Yes. Unapomheshimu Mungu anakupa hicho unachokitaka. Ukikitaka hicho bila kumheshimu Mungu, malimbuko na yenyewe haina matokeo. Umenielewa? Kwa hiyo hatutoi ili tupate, tunatoa kama alama ya upendo. Sadaka ambayo Mungu mwenyewe aliitoa ya mwanae, alisema jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu. Sababu ya kumtoa mwanae kama sadaka ilikuwa ni upendo. Anatufundisha hadi leo na sisi tunapotoa sadaka lazima upendo iwe ni msingi, ni primary reason, ni msingi wa kutoa sadaka kwetu. Kila mmoja anayesikia audio hii akisave, akaiweka mahali akawa anaisikiliza kila wakati anapotaka kutoa sadaka, ataanza kuimprove taratibu taratibu taratibu. Na ukitaka vifungu vya Biblia, ngoja nikuletee, nitakuletea. Mungu amesema na alivyokuwa anasema na baada ya kuwa wametoka Waisraeli wametoka Misri, Mungu aliwaambia kila mmoja atoe sadaka kwa moyo wa kupenda. Mungu alazimishagi, na Mungu huwa asubiri uwe na matatizo ili umtolee. Hapana. Hatutoi kwa sababu tuna matatizo. Umenielewa? Upendo ukitangulia, hata kama una tatizo, Mungu, kuna vitu lazima tuvifanye, Mungu ifike sehemu ajue anavifanya kwa sababu ananipenda. Kwa mfano, kama unaomba leo unaacha wiki 2, hiyo ni tafsiri ya kwamba huna upendo kwa Mungu. Ila mtu ambaye anaomba kila siku kila siku, ndio unaweza kukuchukua hata miaka usione matokeo, au ikakuchukua mwezi tu, inategemea. Yaani hayo ni maamuzi ya Mungu mwenyewe. Lakini ili Mungu ajue anakupenda, lazima kuwe na kitu kinaitwa consistency. Ndio maana kuna watu wanawadanganya watu, wanasema kwa nini usiombe mara moja ukaacha?
Huyu ni tafsiri ya watu ambao hawajajua maombi ni nini. Wanaomba ili kupewa vitu. No, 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 hatuombi ili kupewa vitu. Kwanza tunaomba mbele za Mungu kama alama ya upendo. Ndio maana tunaomba kila siku na hatuna matatizo. Hatuombi kwa sababu tuna matatizo. Mimi sasa hivi siwezi nikakwambia naomba kwa sababu na shida fulani. Hakuna hata sababu. Na wale mnaosikiliza hujawahi kunisikia mimi naomba sijui nataka nyumba, nataka gari, nataka nini. No, no, no. Imeshakuwa ni sehemu ya maisha. Sitaki kusema mimi nampenda sana Mungu, hapana. Hata mimi nipo nakuwa. Kila siku najifunza, kuna vitu najifunza. Kwa lazima tujue chochote tunachofanya lazima utangulie upendo. Mungu alimtoa Yesu mwanae kwa sababu ya kitu kinaitwa upendo kilitangulia. Waisraeli wanaambiwa watoe maeneo yote ambayo Mungu alikuwa anaamuru kutoa, kulikuwa na upendo. Kwa Ibrahimu umeona upendo, si ndio? Kwa Waisraeli umeona upendo. Upendo lazima utangulie. Sawa? Si tumeelewana? Amen.